Elkanai Wisa, ni mama mchungaji, niko kule Dar es Salaam, na hii ni mara yangu kama ya nne kuabudu mahali hapa, na watoto wangu kuna Wini nimemwona naimba sifa huyo hapo, na kuna mwingine yule pale anaitwa Joshua naye anaabudu mahali hapa. Mimi namshukuru Mungu amenipa neema ya kufika mahali hapa siku ya leo. Nimekuja kuwatembelea ndugu zangu, dada yangu alipata msiba. Lakini napenda niseme kitu kimoja. Mwaka 2005 nilikuja nikaabudu mahali hapa, ilikuwa ni mwisho wa mwaka. Nikahudhuria semina, nilikuwa nasema nilikuja siku moja, siku mbili. Lakini nilikuja na shida na tatizo la moyo. Sasa hivi sina, lakini. Haleluya. Sina. Nilipojifungua mtoto wangu wa pili, nilipata tatizo la moyo, wakasema valve zangu, waliandika valve zangu zime prolapse. Sasa nikasema, kwanza neno prolapse. Nikamuuliza daktari, akasema valve zako zimepinda, kwa hiyo damu haiwezi kufanya nini? Kutembea, haipiti. Na nilikuwa naumwa sana kichomi, yani wakati wote sina raha, siwezi kulalia ubavu huu, siwezi nikiingia kwenye daladala kule Dar es Salaam napajua vizuri, siwezi kukaa mpaka nikae dirishani nipigwe na upepo nipate hewa. Lakini nikawa natumia dawa kila siku, niliambiwa nakunywa vidonge viwili. Nikajiuliza hivi vidonge hata lini? Alafu dozi kipindi hicho ilikuwa ni shilingi 40,500. Sasa 40,500 kila mwezi nitaipata wapi? Nikatumia tumia kidogo. Dadangu akaniambia hebu njoo, kuna daktari wangu mmoja atakuja anaweza akakusaidia na nini. Kwa hiyo nilipofika hapa, muda wa kwenda hospitali ikawa kama hakuna. Nikasema nafasi ndio hii hapa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikaingia kwenye maombi ya kufunga, ilikuwa ni ile kufunga mwaka. Nikasikia hapa kuna semina, nikaja tukaomba. Na hata ningekutana na mchungaji George hata simkumbuki, sijui ndio yupi kwanza. Kweli simkumbuki.
Au huyo.
Na kipindi hicho nadhani sijui alikuwa kijana.
Au huyo.
Haleluya.
Au ni mimi Bwana.
Simkumbuki kwa kweli, hata sijamwonea njia. Amen. Bwana asifiwe. Nakumbuka nadhani madhabahu ilikuwa hapa hapa. Kipindi hicho kanisa lilikuwa sio kubwa hivi.
Ndogo.
Tukaomba sana, nikaomba sana hapa madhabahuni. Tulipomaliza tukatoka nje, nikasalimiana na mchungaji. Mchungaji akaniambia umepona. Sikumwambia mimi naumwa. Nilikuja kwa binafsi nikamwambia Mungu, naomba siku ya leo huu msiba nilio, maana magonjwa ni msiba.
Sana.
Tukiwa na magonjwa nyumbani hatuna amani, hatuna furaha.
Sana.
Nikasema huu msiba nauleta msalabani.
Karaboseke.
Nikaomba sana hapa, nikatoka. Mchungaji akaniambia umepona. Na mimi nikasema siwezi kumwambia naumwa. Nikalipokea nikasema nimepona. Nikaenda mpaka nyumbani nasema nimepona. Dada yangu ni Mlutheri, alikuwa na anataka anabatiza mtoto. Kwa hiyo akawa kwenye pilika zake, nafasi ya hospitali haipo. Alipokuja amemaliza pilika zake, akaniambia sasa tunaenda wapi? Hospitali. Nikamwambia siendi hospitali. Mimi nimepona. Kwanza nilivyokuwa nafunga, akaniambia unafunga nini? Nikamwambia naomba niache tu, nafunga. Bwana asifiwe. Nikamwambia mimi siendi tena wapi? Hospitali. Kwanza muda naona umeshaisha. Natakiwa niende nyumbani kazini tarehe 1, tarehe 2, 3, 4 natakiwa niende kazini. Akaniambia sawa basi nenda tu, kwa huzuni tu. Nikamwambia mimi siendi tena hospitali, lakini nikatoka nikisema nimefanya nini? Nimepona. Nilipokwenda nyumbani, shetani ni muongo. Wakati wote ni muongo. Nilipanda basi. Kwa hiyo nikafika nyumbani nikasikia vichomi vichwa, nikasema wewe vichomi ufanye chochote, mimi najua nimepona kwa jina la Yesu. Nikaanza kazi, nilipoanza kazi nikawa pressure inashuka. Nimesema shetani muongo. Nikaomba ruhusa kama ya wiki mbili nikakaa nyumbani. Alafu baba akaniambia hivi, kachukue tu vile vidonge uendelee kumeza. Si unajua anaona huruma mke wake atakufa. Nikasema mimi sinywi tena dawa. Kwani usipite? Nikasema wewe mimi niache tu baba. Nasikia amani kwamba nimeshapona. Nikaacha dawa. Bwana Yesu apewe sifa. Nikaacha dawa. Na niliambiwa sitazaa mtoto tena kwa sababu siwezi kuwa na uzito tena, uzito tena wa kubeba ujauzito utasumbua kwenye moyo. Kwa hiyo nijitahidi nikata miaka 10. Sasa nikajitahidi kwa uwezo wangu. Wamama si tunajua.
Kwa uwezo wetu, lakini Mungu mwenyewe aliruhusu nikapata ujauzito mtoto wangu akiwa na miaka 2.5, huyo ambaye nilipomaliza nikasema mimi najua nilishapona ugonjwa, nilishampa Yesu.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikamwambia Yesu, wewe umeshaniponya. Kwanza kabisa nikakaa na nikaenda kanisani, siku ilikuwa hamna ibada, nikakaa madhabahuni, nikamwambia wewe Yesu, naomba unisikilize. Huu ugonjwa huu nilishakwambia, nilishakukabidhi. Sasa ninachotaka, huu uongo wa shetani anayenitetemesha kwamba eti niliambiwa nisizae, ugonjwa nakupa mtoto wangu namtaka. Bwana Yesu apewe sifa. Toka siku hiyo mpaka milele na milele nitakapokaa hapa duniani.
Yes.
Haleluya! Sijawahi kunywa dawa, sijawahi kulalia sijui ubavuni, sijui nasikia sijui nini, hayapo.
Maumivu ya moyo yapo.
Nimepona, nilipona siku hizo niambia mchungaji, umeshapona.
Hebu tumshukuru Mungu.
Haleluya, amen.
Hebu tumsimame tumshukuru Mungu.
Sasa mimi leo sikujua hata kama tunakuja nisimame hapa, lakini nilipoona kuna mtu anakuja hapa, ila huwa nasimulia, kuna mchungaji anaitwa Mchungaji George aliniambia nimepona.
Roho Mtakatifu. Yesu ndiye aliyekwambia.
Haleluya! Aliniambia nimepona kwa sababu manabii wako kwa ajili yetu kutuhakikishia kwamba uzima upo.
Asante Yesu. Kweli. Yes. Yes.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa Yesu kila ugonjwa unapona, na kaka mwenye tatizo la moyo umeshapona, tena uwe na amani kwa jina
Amen. Pona. Amen.